Shehe, swali langu, ikitokea mtu ameswali ile sunna ya Idi nyumbani, je, swala ile itakuwa imeswihi au la? Lakini swali jingine linahusiana na ile topic ya jana ya zakatul fitri. Je, ni yapi maamuzi ya zakatul fitri?
Tayib. Idi kama tulivyoambiwa ni shaira ya jamaa, ni shaira ya umoja. Kwa hiyo ukiwa unaswali nyumbani, maanake umeenda kinyume na utaratibu ambao aliweka Mtume swalla salam. Idi inatakiwa utoke, hata kama itakuwa jamaa ni ndogo, lakini utoke ndio ukaswali katika jamaa, ndio fadhila zaidi. Lakini si maana kwamba ukiswali nyumbani swala yako haiswi, kwa sababu inatakiwa swala Idi uchache kwa swali Idi, yani karaatai qablia au baadia. Kwa hiyo Idi unaweza ukaswali kama rakaa mbili tu ya kablia baadia, basi makhutba na mengine yote ni vitu vya ziada ambayo ni sunna kuifanya kwa utaratibu wa jamaa. Sasa ukiswali nyumbani pia unatakiwa uzingatie tu, unaoswali rakaa zako mbili unapata thawabu zaidi, lakini sasa wao kwenda katika jamaa. Sasa utaswali nyumbani time gani? Ukiwa umepitwa na jamaa. Lakini kama jamaa hazijaswaliwa huku, unatakiwa usiswali. Hata sunna ambayo maulama sana wengine wamesema ni lazima kwamba mtu ukiwa unaswali nyumbani kwa udhuru wote uliokuwa nao, kwanza unatakiwa usubiri jamaa zimalize ndio wewe uswali. Kwa sababu gani? Allah anaweza kukupa taufiki time yote ukaenda kuswali wakati jamaa inaendelea, lakini ukiswali mapema alafu ukapata taufiki, maana inakuwa wewe ile jambo umejipotezea mwenyewe. Kwa hiyo kuswali nyumbani rakaa mbili zaidi inafaa ikiwa kwamba watu washaswali huku na wewe umepitwa, uswali hata nyumbani. Na ndio wanatakiwa pia kina mama sunna yao kuswali nyumbani. Mushkila mkubwa sana tunatoa kuja katika Idi, baadhi ya kina mama hawaswali kabisa, wameshughulika na kuandaa chai ya asubuhi, na hili ni jambo kidogo tukumbushane familia zetu. Allahu ta'ala aalam. Ama kuhusu zakatul fitri, nia ni kusema tu hii ni zaka yangu fitri, basi hii ni zaka ya mke wangu fitri, hii ni zaka ya mtoto wangu fitri, hii ni zaka namna hiyo. Lazima uhitaji zaka na neno fitri na umdirect mtu gani ambaye unamtolea ile fitri. Hii ni zaka yangu fitri kwa baba yangu, hii ni zakatul fitri kwa mama yangu. Kwa hiyo nia yake ni hivyo tu. Sasa ukiweza kusema kwa lugha yoyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipokea, sababu nia katika moyo, lakini lazima uainishe, usio kwa unatoa tu hivi kiholela. Hapana, lazima useme katika moyo wako kwamba unapompa mtu hii ni zaka ya. Kuna wengine wanalazimisha mpaka kutamka bwana, hii ni zaka nakupa, lakini mudhal ulama, yani akthar ulama wamesema si nzuri, kwa sababu inakuwa mtu kama unampa kidogo unyongo kwamba bwana, hii ndio zaka yangu bwana, hizi. Maanake zaka tunaambiwa ni uchafu. Zaka ni uchafu. Nakumbuka kipindi tunaanza kusoma kule chuoni, mwalimu alikuwa anatuambia hivi, hii zaka ni ausakhi nas, ni uchafu wa watu. Basi mmoja kwa wanafunzi akamwambia mwalimu, naomba niogelee kwenye uchafu huo yani. Kwa hiyo ikawa kwamba tumefurahika kwa sababu gani? Ni uchafu lakini unaupendeza. Hakuna mtu anayokataa pesa, kwa sababu pesa kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kiyama, Kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuambia la tutu amwalakum sufaha, la tutu amwalakum sufaha alladhi ja'ala Allahu lakum qiyama, msiwape wale watu ambao walikuwa na akili pesa zenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia hiyo ndio msimamo wa maisha yenu, ndio mwenendo wa maisha yenu. Kwa hiyo mtu anafurahia pesa. Kwa hiyo zaka ni uchafu lakini unaopendeza. Kwa hiyo bwana, wewe chafua watu tu kwa sura kama hiyo, watu watafurahika, sio uchafu wa barabarani. Allahu Ta'ala a'lam. Swali lingine la mwisho.